Wakati ule alijifanya kwamba yeye ni Profesa Mbawala, wakati huo waziri wa ujenzi, akapiga hela. Na juzi pia amejifanya yeye ni Dr. Bashiru amefiwa, na akaomba michango kutoka kwa watu wanaomfahamu, na akafanikiwa kupata pesa kutoka kwa watu wawili ambao sitataja majina yao kwa nyadhifa zao. Mmoja amemchangia shilingi 200,000, lakini mwingine akamchangia shilingi 170,000. Yeye alijifanya ni Dr. Bashiru amepata msiba, na kwa sababu hiyo anaomba watu wampe rambirambi. Ni vema mtu anapopata simu yoyote awe makini kwa ajili ya kufuatilia ukweli na uhalali wa simu husika, na hasa hizi simu zote ambazo zinahitaji kutuma hela. Ukifanya hivyo, pesa hazitaenda kwa matapeli hawa, badala yake itajulikana kwamba anayeomba hela ni tapeli, na kwa sababu hiyo pesa zitaokolewa. Tunakamilisha taratibu ili jalada lipelekwe kwa mwanasheria tayari kwa kuandaliwa chaji kumfikisha mahakamani.